Unaona kama wanakusumbua, wameondoa amani kwako, haujui kwa nini wanafanya vile, lakini hayo matatizo ambao unayapata unawajua vizuri sana kwamba fulani na fulani ndio wanachangia hii shida ninayopata, na ungetaka kuwasamehe. Moyo wako ni mzito, hautaki kuwasamehe, lakini unataka kuwapatia punishment, unataka kuwaadhibu, unataka kudili na wao. Basi tafuta vitu hivi vifuatavyo. Tafuta karatasi nyeupe. Jambo la pili, tafuta kalamu nyekundu kama hii. Jambo la tatu, tafuta chumvi ya baharini, sio hii, hii natumia tu kukuonyesha, lakini tafuta chumvi ya baharini. Jambo la nne, uwe na limao. Alafu tano, uwe na sahani. Alafu sita, uwe na nini? Na hii wembe. Sasa itakusaidia. Alafu pia utafute mafuta ya mzeituni yaliyobarikiwa yakaombewa. Utafanya nini? Utaanza na kuchukua karatasi, alafu utaandika majina ya huyo jamaa ambaye anakutesa, majina yake kwa hiyo karatasi nyeupe. Alafu utaikunja, utakata hii ukitumia razor, utadivide mara mbili, utaikata mara mbili ili limao. Utachukua hilo karatasi utakunja lenye liko na majina ya huyo jamaa, uweke katikati ya limao, ufinyilie pamoja, uweke kwa sahani kama hii. Alafu chukua yale mafuta umwage ndani, yale mafuta ya olive umwage ndani. Alafu chukue chumvi sasa ile ya mawe ama ya baharini uweke juu. Ukishamaliza unene vile unavyotaka uweke mahali. Itakaa kwa masaa 24. Utoe hiyo ikiwa imeshikana ndani, imekuja umefunga ndani, umefungia hiyo karatasi hapa ndani. Yaani make sure kwamba imeshikamana hapo ndani. Kama kuna kitu utatumia kufunga baada ya kuikata, ukiingiza karatasi ufunge. Sasa uchimbe shimo, alafu uzike. Hayo mafuta hayana kazi tena, unaweza kuyamwaga. Wakati unazika, behave kana kwamba hiyo limau unayoizika ndio maisha ya huyo mtu. Sasa yale maneno utakayosema ndiyo yatafanyika kwa hiyo mtu. Vile limau itaendelea kuoza, vile itaendelea kuchakaa na kuoza na karatasi kuoza katika mchanga, ndivyo huyo jamaa atapata hizo shida na hayo matatizo utakuwa umetumana kwake. Kwa wale ambao hamwezi kusamehe, hamwezi kuachilia huyo mtu, moyo wako unakuuma, unasikia mpaka kumpatia adhabu, basi njia hii unaweza kupeana adabu kwa mtu ambaye anakutesa, mtu ambaye ameondoa amani kwako. Si ubarikiwe mtu wa Mungu, nimekupa elimu. Sio elimu itawasaidia wale ambao hamwezi kusamehe. Asante, Mungu awabariki. Tukutane tena kwa video ingine. Bye bye.